Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Waislamu wapendwa na wale ambao hawajabahatika kuwa Waislamu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha leo tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026 katika kalenda hiyo ya Gregory. Namshukuru Allah kwa kuweza kutupa fursa ya kukutana tena katika mitandao ya kijamii, ikiwa lengo kubwa na madhumuni ni kuja kufundishana na kuwekana wazi na sio kukashifiana wala kudharauliana. Sala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallama na hali zake mpaka siku ya Kiyama. Wapendwa Waislamu, mada ya leo ambayo tunakusudia kuizungumza ni uongo, uongo ambao unaendeshwa ama drama zinazochezwa na viongozi wa dini wakidai kwamba ni muujiza unaotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu wapendwa na Wakristo wazuri, inatakana muelewe ya kwamba si kila mtu atakayekuja leo atadai kwamba yeye ni nabii ama amefunuliwa, ametoka kwa Mungu, tayari wewe uweze kumwamini kwamba yuko sawa. Lazima kwanza uchunguze hiyo roho inayotangaza hivyo, umwangalie huyo mtu ni mkweli ama huyo mtu sio mkweli, kwa sababu manabii wa uongo wengi wameshatokea na wanacheza drama nyingi sana, ambapo watu wengi ulimwenguni wameshindwa kuelewa na kugundua kwamba ni drama hizi zinazochezwa. Sasa kabla sijaendelea, ningeomba kwanza upate kitambulisho hiki.
Wanadamu ni waongo, wakuita kwenye gari, gari la kwenda Mombasa, wao wenyewe hawaendi. Wanadamu ni waongo, wakuita kwenye gari, gari la kwenda Kisumu, kumbe laenda Kitengela. Wanadamu ni waongo, wakuita kwa kanisa, eti mwende muhubiri, kumbe kanisa la shetani. Miujiza wanafanya wakisema Bwana Bwana, wakiomba na kulia, kumbe hiyo ni elimu. Na ibada ikiisha, uasherati wanafanya, msichana apata mimba kwa Roho Mtakatifu.
Wakristo wazuri na Waislamu wazuri ni kwamba angalieni maandiko ya Mungu yalivyoweza kutabiri. Yalitabiri vipi? Na je, haya ambayo yanatokea sasa ni yale yale yaliyotabiriwa ama kuna tofauti? Jawabu ni kwamba yale yaliyotabiriwa ndo yale yale ambayo leo yanaendelea. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Mathayo, naomba unipatie Biblia, sura ya 24 mstari wake wa 24 kwenda mpaka 30. Nataka unisikilize kwa makini, alafu nitakupa ushahidi mpaka wa video yanayoendelea siku ya leo kwa sasa. Kwa majina mimi naitwa Ustadhi Suleiman Mazinge, ni mhubiri wa Kiislamu wa kimataifa wa Eastern Central Africa, na kwa wale ambao wako ulimwenguni, wako sehemu mbalimbali wanatizama, waendelee kutizama. Cha muhimu huo unatumia lugha ya Kiswahili. Nimetangulia kusema ya kwamba iwapo mtu yeyote atakujia akidai kwamba yeye ni nabii ama anafanya miujiza fulani, kwanza unatakiwa umchunguze huyo mtu amezukia dini gani. Kwa mujibu wa Biblia, kwanza ushahidi wa kuthibitisha kuwa Ukristo ni dini kwanza hakuna. So mtu atakapojiita nabii chini ya kivuli cha Ukristo, tayari jua huyo si mkweli. Lakini nisiambiwe kwamba mimi nakashifu, nazungumzia malengo yangu ni kukashifu Wakristo ama ni kuwaingilia Wakristo. La hasha. Lengo letu sisi Waislamu si kuwakashifu Wakristo. Wakristo tunawataja sana kwa sababu kwa mujibu wa Qur'ani Mungu amesema hawa watu ni majirani zetu. Katika Suratul Maida aya 82 Mwenyezi Mungu anasema utawaona walio Maadui zaidi kwa Waislamu kuliko watu wengine wote ni Mayahudi na wale mushirikini. Na utawaona walio karibu kwa Waislamu ni wale wanaosema kwamba sisi ni Wakristo. Lakini suali, Wakristo si washirikina? Wakristo waliotajwa hapa ni jina tu, lakini hawa ni wale wa Nazarene ambao walikuwa ni wafuasi wa Isa ibn Maryam, na madhhabu yao ilikuwa na mfalme Najashi kutoka kule Ethiopia. Hawa tulionao hawa, wajua Wakristo wako makundi mawili. Manaswara ni aina mbili. Kuna manaswara wafuasi wa Isa ambao wale tumeambiwa sisi tunaruhusiwa kuwaoa, na kuna na manaswara hawa ambao ni washirikina, kwa sababu kuna Orthodox ya mashariki na Orthodox ya magharibi. Bimaana kuna Wakristo wa mashariki na Wakristo wa magharibi. Wakristo wa mashariki ndo hawa ambao sisi tuko karibu na wao, wamezungumzwa katika hii aya. Wakristo wa mashariki, madhhabu hiyo ya Orthodox hiyo, wanaamini kwamba Mungu ni mmoja. Tarehe 25 Disemba si siku ya kuzaliwa Yesu, hata wana siku yao nyingine, sio hii tarehe 25 Disemba. Then kula nguruwe wao hawali, na wanapinga sana ushoga. Lakini Wakristo wa magharibi ndo hawa Vatican sasa ambao tuko nao hawa sasa ni washirikina. Ukristo ambao fikra yake na mtazamo wake na mipango yake ni sawa na fikra za magharibi, kwamba kasisi anaweza kuwa shoga na ikawa hakuna tatizo lolote. Ukristo ambao unaruhusu pombe kanisani na watu wanakunwa, hakuna tatizo lolote. Kwa hivyo hawa ni washirikina, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, miungu watatu ndani ya mmoja, alafu anakuambia don't say three, say one in Jesus name. Yani God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, but don't say three, say one in Jesus name. Ribasaka rabakasha. Umeona sasa, hawa sasa ni wale washirikina. Sasa Waislamu wazuri na Wakristo wapendwa wazuri mnaonisikiliza, nyakati hizi ni za mwisho. Kumezuka manabii wengi wa uongo ambao wamejibandika unabii mpaka wengine wanawazuia watu wasiende hospitalini. Kwani serikali ni wajinga kuweka hospitali? We umekuja juzi tu juu chochote, alafu unadai kwamba watu ukiumwa usiende hospitalini, Yesu atakuponya. Sikilizeni niwaambie Wakristo, hawa watu ni wauaji hawa. Ukiumwa mimi nakwambia nenda hospitali. Hakuna mtu ambaye anaponywa katika majukwaa, zile ni drama, mtakufa bure ndugu zanguni tu. Mimi nakuelezeni ule ukweli, msiseme kwamba mimi nakashifu sijui nini. Mimi nazungumza ule ukweli. Lakini katika tabiri za siku ya mwisho zilivyotabiriwa, je, yale yaliyozungumzwa yote katika nyakati za mwisho yapo hivi sasa? Jawabu ni kwamba yapo. Drama zinachezwa za hali ya juu, na maneno haya Yesu aliyazungumza katika Mathayo sura 24 mstari wake wa 24. Maandiko yanasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Wateule hapa ni Waislamu. Wateule hapa ni Waislamu. Sasa inatangazwa hapa kwamba mpaka wao watapotoshwa, na ni kweli leo tunaona wanapotoshwa Waislamu. Sio wanakwenda kuombewa kanisani bwana. Tauhidi zimekwisha kwenye mioyo yao, wamedanganywa, wanaona kwamba huo ndio ukweli na kule ni drama. Na hata wengine wakienda kutoa ushuhuda wa uongo, wengine utakuta either ni kupagawa wamepagawagwa au ni kulipwa wanalipwa. Hata hapa utaona Waislamu, nitakuwekea video, utaona Waislamu wakitoa ushuhuda hapa.
Leo hii nitakupa pesa ununue sola, ununue TV na ununue betri, upeleke kwa nyumba yako. Mbona unakuwa na huzuni?
Nimefurahika kukuona.
Ndio umefurahi hivyo mpaka unalia?
Yes. Na mambo mingi kwako wewe, nikiangalia TV na faulu. Hii na miezi mitatu hii TV. Mke wangu nina miaka 4 naye sijazaa, lakini sasa hii jana ameenda kupimwa, apata miezi 2.
Hata Wakristo wanikatae, nitabaki tu na Waislamu na nitawapenda hivyo.
Kitu afanye zile shida zake,
Kwani alikuwa na shida gani?
Alikuwa yualia ovyo ovyo, yani afya yake si nzuri. Sasa hata wazazi wa kule kwetu, yani watu wa kule kwetu, nikiwaambia mimi naenda kanisani kwa Pastor Ezekiel, anasema wewe lakini ni mzima, Muislamu mzima waingia kanisani, wafuata nini kanisani? Nasema nyinyi hamjui kile kitu kiko kule, lakini mimi ndo najua. Sasa nitashiriki kila siku nikipata fare, nikipata pesa na
Mtu ambaye unamuona kabisa huyu mtu kichwa chake si kizima, au ni kizima lakini ni kupagawagwa, amepagawa, kwa hivyo anaenda kuombewa akitangaza kwamba amepona, na hiyo ni mambo ya uongo wala si ukweli. Maandiko yanaendelea kusema, basi wakiwaambia kwamba Kristo yuko jangwani, musitoke. Wakiwaambia kwamba Kristo yuko nyumbani, musitoke. Maandiko yanasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Yesu anasema akija mtu hiyo miaka inayokuja akiwaambia tazama Kristo yuko nyumbani, msikubali. Kristo yuko kule uwanjani, msikubali. Hawa ndio manabii wa uongo wanaozungumzwa hapa, kwa sababu kurudi kwake Yesu mtoto wa Mariamu ni kama vile umeme utokavyo mashariki ukapanda ukaonekaniwa mpaka magharibi. Yaani hapa Yesu anatabiri kwamba kurudi kwake dunia nzima watamuona. Leo kuna mitandao ya kijamii, leo kuna internet, leo kuna ma YouTube, kuna manini, vyombo vya habari vingi tu. We niambie kitu kikitendeka US, ama kama ni earthquake imetendeka US, dakika 5 tu utaona breaking news hapa mpaka namna ilivyo. Sasa Yesu anasema kurudi kwangu mimi ni kama vile umeme utokavyo mashariki ukapanda ukaonekaniwa mpaka magharibi. Yani anaashiria kurudi kwake dunia nzima watamuona. Leo kumezuka watu binafsi, anakwambia mimi Yesu nimemuona, njoo utapokea muujiza wako, Yesu yuko uwanjani. Mpaka kuna nyimbo zinaimbwa, nimemuona Yesu wewe, nimemuona Bwana, nimemuona yeye anapendeza.
Nimemuona Bwana anapendeza yeye. Nimemuona Bwana, nimemuona Bwana anapendeza.
Ukienda hapo mahali yupo humuoni Yesu, unamkuta yeye ni mchungaji, amepiga suti, tai na kiwi, yeye ndo yuko pale, lakini hata kuonesha kwamba Yesu ndio huyu. Kwa hivyo hawa ni manabii wa uongo waliotabiriwa kwa mujibu wa maandiko yenyewe kwamba watatoa ishara kubwa kubwa na maajabu, lengo wapate kuwapoteza hata yamkini waliokuwa wateule. Sasa kwa mazungumzo haya ya Yesu ambayo anayazungumza, akaendelea kusema kwamba kwa kuwa popote ulipokuwa mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Sikiliza maneno ya Yesu ya hikma. Popote palipokuwa na mzoga au patakapokuwa na mzoga ndipo patakapokusanyika tai. Yani maana yake tai ni wale ndege wakubwa wanaokula mifupa. Patakapokuwa na mzoga utawaona wengi au tai wamejazana hapo. Yani mahali hata kama ni barabarani, ngoja kuwe kumekufa kijindege ama kijinyoka ama kumekufa kijinyama chochote, utaona makunguru wamejazana tele hapo, ndege wamejazana tele, tai wanakuja wanakula hiyo mzoga. Yani hii inamaanisha nini? Popote patakapokuwa na uongo ndipo watu wengi watajazana hapo. Nitakuonesha video katika hii mikutano ya hawa ndugu zetu ambao wanadanganya, namna watu wanavyofurika, watu wanavyojazana. Nini wanachofata pale? Wanafata ule uongo pale. Ndio maneno ya Yesu aliyoahidi kwamba watatokea Wakristo wa uongo na manabii wa uongo. Leo watu wanajiita manabii. Kwa hivyo hawa si manabii, isipokuwa hawa ni waizi. Wanacheza drama kwenye majukwaa wakidanganya watu kwamba watu wanapona na hakuna lolote. Sasa mi nataka nizungumze mazungumzo yangu mafupi tu, nikueleze we ndugu mtazamaji, Mkristo na Muislamu, usiwahi danganywa na mtu akajiita nabii mbele yako akakwambia ukiumwa usiende hospitalini. Huyo anataka kukuua. Hakuna mtu ana uwezo wa kuponya watu, ni uongo, ni drama zinachezwa. Jambo la pili, kuna watu ambao sasa hivi wamezuka, wanajiita wao ndio Yesu wenyewe. Yaani sasa hivi kuna watu wamezuka, mtu anajiita yeye ndio Yesu mwenyewe. Tumeshuhudia kule Bungoma, Kuna jamaa mmoja alikuwa anajiita Simeo Melkio Ondeto. Huyu jamaa ndiye ameanzisha dhehebu linaitwa Legio Maria. Mtaona hapa dhehebu hilo la Legio Maria. 1980 something aliwahi kujiita Black Messiah, Yesu mweusi, na akadai kwamba siku akifa asizikwe, aekwe kidogo, baada ya siku ya tatu atafufuka ende mbinguni, na alikuwa na waumini wengi. Na siku alipofariki kweli akawekwa, baada ya siku ya tatu hakufufuka. Polisi na karao ndo aliamua kesi na marungu, ilibidi Simeo Melkio Ondeto azikwe kwa sababu anaendelea kunuka na watu wanadai atafufuka na hakuna kitu kama hicho. Wakristo bado hamja realize, hamjagundua kwamba hapa dini hakuna.
Sigand Simeo Ondeto, Baba Mesia Simeo Melkio Ludovicus Akonya Oulo Santa Laurida Ondeto ne.
Pili, hatujakaa vizuri, akazuka jamaa mmoja akajiita Mungu hasa mwenyewe, padiri. Alikuwa anajiita Jehovah Wanyonyi kutoka huko huko Bungoma County. Jehovah Wanyonyi alikuwa na wanawake zaidi ya 100 na watoto ni zaidi ya 70 bwana, na hakuna hata mtoto mmoja aliwahi kumlipia school fees asome hata nasari. Anajiita Jehova, kizee kimoja, kizee kizee hivi kipara. Watu wakashangaa, tena Mungu mwenyewe yuko Bungoma. Amevaa. Wallahi njaa itaua watu. Tatizo hapa sio tatizo, ni njaa na uongo unasumbua hawa ndugu zangu ambao ni nini kinawafanya mpaka akili hazitumiki ikifika mahali pale. Ikifika mahali pa dini yao akili huwa zimeondolewa. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba Iblisi anafanya kazi yake ya kuhadaa dunia nzima. Akajiita Jehovah Wanyonyi, akaenda naye na mambo yake hayo, Wakristo wakamwamini kwamba yeye ni Mungu.
Jumamosi yenye hewa shwari na upepo mwanana unaopunga hapa Chemororoch, kaunti ya Uasin Gishu. Nakaribishwa na wazee hao kwenye makao rasmi ya Jehovah Wanyonyi, jamaa maarufu miongoni mwa wakazi wa maeneo haya. Hapa ndipo ibada hufanyika, huku waumini wakimsujudia Mungu wao almaarufu Jehovah Wanyonyi. Hapa wanaume wanaitwa malaika na kina dada huitwa roho.
Sisi ilikuwa mwaka wa 1960. Jehova alisimama Kitale akapiga firimbi. Tulipokusanyika kwake alituambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Kabla ibada kuanza, na mwamkuu wa Jehovah Wanyonyi na kusema naye mawili matatu. Hiki ndicho chumba chake ambacho yeyote kuingia ndani ni kama kujaribu kumpitisha ngamia kwenye tundu la sindano.
Mimi ni Jehova mwenye enzi, Mungu Wanyonyi, muumba wa mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, vyote ambavyo naona vinatembea vinasimama, mimi ndiyo niliumba.
Ukimtupia jicho la upekuzi utabaini kwamba hali yake ya afya si shwari, huku mwili wako ukionekana kuwa na uvimbe fulani. Na kutokana na hali hii, Jehova hataonekana nje hii leo.
Mimi nitaonekana kuliko mtu sasa, nitaonekana angani, natembea miguu mpaka kifuani.
Nje ya chumba cha Jehova ibada inang'oa nanga kwa mbwembwe na mahanja. Waumini ni wakongwe na watoto wadogo, nyimbo za kumtukuza Mungu wao zikitawala anga za eneo hili na hata kuwavutia wapita njia. Kwenye meza ni hizi ngao za Jehova ambazo haziguswi hivi hivi. Ni hizi ndizo atakazotumia siku ya Kiyama kuhukumu ulimwengu.
Hapo sasa ndio watajua kweli kumbe Mungu ni Mungu mweusi, amekuja kwa upande yetu. Na hapo ndio atachukua watu wazuri, waaminifu, wenye imani.
Tunaarifiwa na mmoja wa wake zake kuwa Jehova hula vyakula vya kawaida na kamwe hataga dunia.
Unajua mwili yenye ako nayo hii ni ya binadamu, lakini roho yake si ya binadamu. Sasa roho ikikaa kwa mwili utakufa tena. Na unajua sasa hii Jehova vile amekaa hivi, yeye ndiye amekuja kupigania mwanadamu sasa ukue hai kabisa milele na milele.
Jehova ana takriban wake 15, watoto zaidi ya 300, huku idadi ya wajukuu, vijukuu na vitukuu ikiwapiga chenga wake za Jehova.
Kwa sababu wengine wanakaa nje watoto hata karibu miaka 5 6 ndio wakuja wakwambie ndio hao wajukuu wenu. Sasa hapo tunakaanga chini karibu kwa miaka, ndio sasa wakikaribia ndio tujue hesabu yao.
Ni jukumu la wake zake ambao wanaitwa roho kuhakikisha kwamba Jehova ameoga, amekula na amevishwa barabara.
Mwili ya mtu, mwili ya mnyama, mimi ndiye nazungumza ndani yake.
Ibada hukamilika kwa gwaride hili la kumshukuru Jehovah Wanyonyi kwa baraka alizowapa wafuasi wake. Wanapotamatisha ibada yao, The Lost Israelites kama wanavyojiita waumini hawa, wanatuacha na swali moja: jinsi gani Wanyonyi ameweza kuwarai na kuwafanya waumini wake wamwamini kuwa ndiye Mungu? Jehovah Wanyonyi mengi amesema mabaya na mazuri kumuhusu, lakini yeye anasema anasalia kuwa Mungu wa binadamu wote dunia nzima, na kwake siku ya kiyama inapokuja atachuja walio wazuri na wasio wazuri. Anauliza, je, utakuwa wapi?
Juzi juzi akaja akafa na ugonjwa wa kuharisha bwana. Akaharisha, akazikwa kisirisiri ukoko Bungoma. Alipozikwa kimya kimya, nitakuonesha hapa. Nilifuatilia sana swala hilo, lakini hawakugundua mahali alipozikwa Jehovah Wanyonyi. Baadaye akazuka mwanamke mmoja akadai yeye ni malaika wake. Mwanamke mmoja Mturukana akadai kwamba amemkuta Jehovah Wanyonyi huko huko Turukana, na Jehovah Wanyonyi amemtuma huyu mwanamke kama malaika wake afungue kanisa hilo tena kule Turukana. Na Wakristo wakamwamini na alikuwa na wafuasi wengi Jehovah Wanyonyi.
Wanasema wametumwa hapa na Jehovah Wanyonyi
Haleluya, haleluya, Jehova
kuendeleza mahala alikoachia ibada, ila ibada yenyewe ni tofauti.
Aliyemwaga damu yake hapa chini afanye.
Elizabeth Akata anadai kupewa nafasi yenyewe na Wanyonyi. Aliyeandamana na Akata anajitambulisha kuwa malaika.
Kwa jina langu naitwa Elizabeth Akata. Mimi ni Mturukana. Nilikutana naye Lodwar, vile alitoka hapa, vile alisema amekufa, akapata mimi wapi? Huko.
Kwa hivyo amekufa?
Hajakufa.
Ni katika kijiji hiki cha Chemororoch ambapo Jehovah Wanyonyi alijitawaza uungu, wafuasi wakimwabudu, na baadaye taarifa zikasambaa kwamba alifariki, swala ambalo halijapokelewa kwa mikono miwili.
Wacha wafanye kiburi, utajiona iko mambo inakuja tena itatendeka tu wakiona.
Licha ya kuwepo thibitisho kwamba Jehovah Wanyonyi alifariki,
Sisi Wanyonyi walimficha hapa, wakatoa saa 1 usiku kwa siri, wakaenda kusika.
Ni jamaa waliotamausha kijiji kizima, huku wakisalia kuwa gumzo mitaani, wengi wakiona ni kumdhihaki Mungu.
That one died was a human being.
Huku akiapa kuendeleza kazi ya Wanyonyi, majirani wanasalia na maswali chungu nzima, kwani kulingana nao Mama Elizabeth Akata aliolewa hivi majuzi, mbona leo anajiita mrithi wa Wanyonyi?
Ameolewa juzi tena anajiita nabii. Nabii anaishi na Bwana atilia na malaika mmoja ni malaika. Malaika gani tulisoma kwa Biblia ilikuwa na bibi?
Huku taarifa ya Jehovah Wanyonyi ikionekana kugawanya wafuasi wake na wakosoaji, wengi wanajiuliza iweje wanakijiji waliamua kumwamini bin Adam na kupata wafuasi chungu nzima.
Wanyonyi alikuwa mwanaume mfifu, lakini mwanaume smart wenye wanawake walitamani. Akaanza kutanganya wasee kwa mama. Ananyanyasa watoto wa mtu wawili, anaoa yote. Wanafanya kibarua. Kama ni watoto wa Mungu, kwa nini wanachapa kibarua? Watoto wake yote, watoto karibu 500 hawana mashamba.
Tuite athari za uhuru wa kuabudu kwa mujibu wa katiba. Wafuasi hawa wanatekeleza haki yao ya kuabudu eti.
Jehova akholariena.
Kamie.
Jehova.
Lulu Hassan, Citizen Nipashe.
Wakristo shtukeni jamani, mnadanganywa. Mimi siwalengi nyinyi na si nyinyi peke yenu kwamba mnapotoshwa, hata kuna dini zingine zote ni za kudanganya watu tu. Tumekwenda tumekwenda, huyu baada ya kutoweka akaja akazuka mwingine sasa mpya, anaitwa Yesu wa Tongareni. Huyo yuko mpaka saa hii mwaka 2026, leo tarehe 15 mwezi wa Januari, yuko anaitwa Yesu wa Tongareni, kina madevu na ana jamii zake za malaika. Hata ye wamama wamekusanya wamama kama 30, anaita hao ndio malaika wake. Yaani Wakristo kama hamtaamka, manake hii ni wazi kwamba hii hali sasa Mungu mwenyewe anawathibitishia kwamba hiyo si dini. Mkiendelea kukaa humo, siku ya Kiyama mkiingizwa pabaya, sije mkadhaa mkasema kwamba hamkuambiwa.
Anajiita Yesu wa Tongareni, hata nitakuwekea video yake hapa akidai kwamba ni Yesu. Nafikiri miaka ya hivi karibuni kulizuka kashfa ya bwana mmoja kasisi kule Shakahola anaitwa Mackenzie, na tuhuma ya kwamba anaua watu, akisema kwamba msiende hospitalini, Yesu atawaponya. Anawaambia ya kwamba msiende shule, msiende shuleni, syllabus zinazosomwa huko si nzuri, msiende. Sasa anawazuia watu wasiende hospitali huyu Mackenzie, anazuia watu wasiende shule huyu Mackenzie, na hatuoneshi hospitali ya Yesu ni ipi tupeleke watoto wetu huko. Hatuoneshi shule za huyo Yesu anayemhubiri tupeleke watoto huko. Yeye anatuambia tu msipeleke watoto shule wala watoto wasisome. Sasa serikali ni wajinga kuweka hospitali? Inamaanisha serikali haina akili na haijui chochote kuweka shule. Alafu wewe Mackenzie mwenyewe katika kuongea kwako huwa unaongea Kiingereza. Ulikijulia wapi kama si huko huko shuleni, shule ambazo ziliwekwa na serikali? Wewe mwenyewe ulipokuwa mdogo, wewe Mackenzie, ulipokuwa mdogo hata wewe mamako hakukupeleka hospitalini? Hizo hospitali ni za nani? Ukudungwa sindano ya serikali na dawa ya serikali mpaka umekuwa mkubwa. Leo unakuja kuambia watu wasiende hospitali na wasiende shuleni kwa kuwa shule si za Yesu na serikali na hospitali pia si za Yesu. Wakristo ndugu zangu, acheni kudanganywa na hao. Ukiumwa nenda hospitali. Nenda hospitali za serikali ni nyingi. Kwanza hizo ndo serikali nzuri. Nenda Makadara. Bwana, ukiweza nenda Pandia. Ikikushinda ukiona ba nenda Aga Khan, ingia huko, nenda hospitali uende ukatibiwe. Acha kudanganywa na hawa watu. Serikali sio wajinga waeke hospitali alafu uje kusema kwamba watu wasiende. Kama nani wewe? Haya, sasa mwanamke akitaka kujifungua ataenda kujifungulia wapi? Hiyo hospitali ya Yesu iko wapi? Tuoneshe. Alafu mnasema sisi tunalenga dini moja, lengo letu ni kukashifu. Sisi hatukashifu mtu, tunaeleza tu ule ukweli namna ulivyo. Kwa hivyo huyu bwana anayejiita Yesu wa Tongareni yuko Bungoma County mpaka saa hii, anadai hata yeye pia ana malaika zake. Na baada ya kashfa hii ya Shakahola kuzuka, ikawa Mackenzie anawaambia watu njoni kuoneshe Yerusalemu mpya, ukae hapa, uende ukae na njaa mpaka ufe ukakutana na Yesu mbinguni. Utamuona kabisa, nitakuwekea video Yesu wa Tongareni. Alizuka akaita vyombo vya habari akawaambia watu kwamba mwambieni Mackenzie aache kuacha kuweka watu na njaa, akisema kwamba wataenda kukutana na Yesu mbinguni. Yesu gani yuko mbinguni? Mwambieni Mackenzie aweke hawa watu kwa basi wakuje Bungoma, watanikuta mimi niko hapa, mimi ndio Yesu mwenyewe. Kwa nini aweke watu na njaa? Angalia hii video alafu seme mimi nasema uongo, mimi nakashifu, tunaongea vitu hakuna. Si utizame hapa uone. Anawaambia watu haina haja Mackenzie weke watu na njaa alafu useme wanaenda mbinguni. Useme wanaenda mbinguni wakakutane na Yesu. Yesu mwenyewe ndio mimi hapa. Weka wao kwa basi, pitisha wao Nairobi, pitisha wao Kakamega, wakuja hapa Bungoma wakutane na Yesu, ndio mimi.
Yule aliyeyatenda yale kule Shakahola ni mauaji, maana wewe si kuweka watu wafunge mpaka wafe ndiposa wamuone Yesu. Nami nilikuwa nasema sangewaleta waone Yesu eneo la magharibi Kenya, sangewaleta waone Yesu eneo la magharibi Kenya, sangewaleta waone Yesu eneo la magharibi Kenya.
Vituko vya hali ya juu ambavyo tunavishuhudia leo kwa dini hii ya wenzetu ambao hata ni ajabu kabisa. Wakristo shtukeni ndugu zangu, mnadanganywa.